Bila shaka umekwisha iona taarifa hii ya mchezaji aliyekuwa akiitumikia timu ya Yanga Princess Clara Luvanga kusajiliwa na timu ya Dax Logroño ya huko nchini Hispania. Ni mchezaji ambaye amefanya vizuri sana hasa katika timu ya wanawake ya vijana chini ya umri wa miaka 17 Serengeti Girls, unakumbuka mpaka kufuzu katika fainali za kombe la dunia. Unakumbuka waliwasumbua sana pia Cameroon. Ni mchezaji ambaye amekuwa ni tunu ya taifa katika soka la wanawake. Yanga Princess wanapaswa kujivunia sana kwa mchezaji huyu, na sasa anapata nafasi ya kwenda kucheza soka la kulipwa huko nchini Hispania katika timu ya Dax Logroño. Sasa taarifa ikufikie kwamba mchezaji huyu kwa sasa yupo katika majonzi mazito kwa sababu amefiwa na bibi yake. Kwa hivyo licha ya kupata nafasi hii ya kwenda kucheza huko Hispania, alikuwa pia na harakati za msiba. Khamsa TV hatushindwi kitu, tukamtafuta baba yake na Clara Luvanga, Mzee Kretus Luvanga. Karibu sana Mzee Kretus Luvanga, na tuambie kwanza hii timu anayokwenda mwanao Dax Logroño unaifahamu?
Ni kweli ninaijua, alafu of course hata hivi tumewasiliana hapa, akawa ameniambia bwana mdogo kwamba anaenda kwenye ubalozi wa Hispania. Nikamwambia sawa, kwa sababu alikuja hivi karibuni hapa, kulikuwa kuna changamoto ya kufiwa kwa bibi yake, tukawa tulishamzika. Kwa hiyo katika kumzika yeye bwana mdogo ikabidi arudi kuendelea na masuala yake hapo ya kimichezo zaidi.
Hali ya majonzi haijamuathiri kwa namna moja ama nyingine katika michakato yake kiasi cha kumfanya asifurahie hata kuchaguliwa katika timu hii?
Katika maisha ya sasa tunaambiwa ili ukawe sawa lazima ukumbane na changamoto yoyote. Kwa hiyo of course ni kwamba nilichomwambia kwamba awe makini tu kuilinda afya yake na ni namna gani akafikiri kile ambacho anachokifanya, na ndiyo maana mpaka sasa unakuta yuko vizuri kwa kusikiliza idea na fursa ya maendeleo ya yeye kama alivyo.
Ukiwa kama baba, kitu gani ambacho unajivunia ulikifanya kwa mwanao mpaka hivi sasa tunamuona anakuwa mchezaji wa kulipwa kwenda Hispania?
Kwanza kabisa ninachojivunia kuhusiana na suala yeye analolifanya, kwa sababu ili ukawe kwenye ubora wa maendeleo ya kimichezo, cha kwanza lazima uwe na nidhamu, lakini pia lazima utambue kile kilichokupeleka makusudi yake ni nini. Na ndiyo maana kila kunavyokucha ninamueleza neno moja tu kwamba ili ukawe sawa, kwanza waheshimu huko ulikofika, kwa sababu ninafahamu mimi kama baba niko huku, lakini nafahamu hapo alipo yupo baba, yupo mama, yupo shangazi, yupo kaka na wengineo wadogo zake. Kwa hiyo alikotoka huku basi ahesabu na huko wazazi wake wapo, na ndio maana kila kunapokucha ninamwambia lile unalolipanga basi likapangwe, lakini pia mtangulize Mungu sana, kwa sababu yeye ndo mwenye fursa na kukuwezesha wewe. Lakini kingine ni kwamba ajitambue kama ni mwanadamu ambaye yuko ndani ya kundi la watu, isiwe yeye ni bora zaidi kuliko wenzake, itakuwa sio hekima katika mwenendo wa kufanikisha maendeleo yake, kwa sababu ili ukawe bora lazima uendane na ile jamii uliyokuwa nayo mahali pale. Na ndiyo maana hata alivyokuja kwenye tukio la msiba nilimwambia, cha kwanza mwanadamu anazaliwa, anakuwa, anaishi, baada ya hapo kinachofuata ni kifo. Kwa hiyo majonzi huwa yanakuwepo, lakini pale inapofika mahali kuona huyu mwenzetu ametoweka, kuna haja ya yeye afikiri nini akakifanya aendeleze mwenendo wa maisha ya baadaye. Lakini katika kufa mwanadamu alishapangwa kwamba anayezaliwa na kuishi lazima ataukuta uhai wa Mungu, hususani kifo. Kwa hiyo ni shoti ni kwamba nimemwambia asimamie sana mienendo ya kimichezo, lakini pia apokee mawazo ya watu binafsi, lakini pia aheshimu sana viongozi wanaomuongoza, kwa sababu ninafahamu hao viongozi ndo baba zake na ndo mama zake. Kwa hiyo ni shoti mpaka hapo ni mwenyewe ninampongeza sana, kwa sababu yawezekana mimi ndiye nimemzaa, lakini yeye nione anafanya nini katika manufaa na fursa za maendeleo yake. Kwa hiyo ni shoti kwamba hata mimi ninatoa dua tu la kumwombea kila la heri, akafanye jema pasipo makusudi ya kwamba anafanya yeye kama yeye, akafanye yeye kama watu waliomzunguka, kwa Sababu kutoka hapo na kwenda nchi za nje ni fursa ya hawa wanaomshangilia na kumuongezea mapato ya akili na mawazo kuweza kufanikisha maendeleo yake. Kwa hiyo ni shoti, na ndiyo maana hata siku zile nilijaribu kukutafuta, ilikuwa si vyema sana kuacha, kwa sababu wanasema anayekutunukia kukuwezesha mwanao lazima umheshimu, endapo baadhi yao wengine sikuwa ninafahamiana nao nikiwa huku, lakini kikubwa nilikuwa nikifikiri ni namna gani nami niwasiliane na ninyi niweze kuwashukuru sana, kwa sababu unapompa nafasi mtu akawe mbali, unapotangaza swala la kimichezo, utangazi likiishia Tanzania linaenda hadi nchi za nje, na ndiyo maana leo hii hakuweza kusimama sehemu moja, katoka Tanzania anaenda nchi jirani za ubalozi wa Uhispania. Kwa hiyo ndio maendeleo ninajivunia kutoka kwenu kwanza, kwa sababu ninyi ndio mmemtangaza yeye kuwa bora. Mimi ni mzazi tu, fursa ya maisha yangu mimi ninawategemea ninyi kama viongozi wa idara ya kimichezo, na ninyi mnaweza kulitangaza jambo hili popote pale mlipo. Kwa hiyo kila laheri hata ninyi, na ndiyo maana nilisema mbarikiwe sana, kwa sababu sijao mimi na fursa za kutangaza, ila nina tangazo langu kama baba tu. Kwa hiyo nifike hapo niseme, na ndiyo maana nimemfurahia. Ninatoa dua tu la kumwombea kila laheri, akafanye jema pasipo makusudi ya kwamba anafanya yeye kama yeye, akafanye yeye kama watu waliomzunguka, kwa sababu kutoka hapo na kwenda nchi za nje ni fursa ya hawa wanaomshangilia na kumuongezea mapato ya akili na mawazo kuweza kufanikisha maendeleo yake. Kwa hiyo ni shoti, na ndiyo maana hata siku zile nilijaribu kukutafuta, ilikuwa si vyema sana kuacha, kwa sababu wanasema anayekutunukia kukuwezesha mwanao lazima umheshimu, endapo baadhi yao wengine sikuwa ninafahamiana nao nikiwa huku, lakini kikubwa nilikuwa nikifikiri ni namna gani nami niwasiliane na ninyi niweze kuwashukuru sana, kwa sababu unapompa nafasi mtu akawe mbali, unapotangaza swala la kimichezo, lakini nafahamu hapo alipo yupo baba, yupo mama, yupo shangazi, yupo kaka na wengineo wadogo zake. Kwa hiyo alikotoka huku basi ahesabu na huko wazazi wake wapo, na ndio maana kila kunapokucha ninamwambia lile unalolipanga basi likapangwe, lakini pia mtangulize Mungu sana, kwa sababu yeye ndo mwenye fursa na kukuwezesha wewe. Lakini kingine ni kwamba ajitambue kama ni mwanadamu ambaye yuko ndani ya kundi la watu, isiwe yeye ni bora zaidi kuliko wenzake, itakuwa sio hekima katika mwenendo wa kufanikisha maendeleo yake, kwa sababu ili ukawe bora lazima uendane na ile jamii uliyokuwa nayo mahali pale. Na ndiyo maana hata alivyokuja kwenye tukio la msiba nilimwambia, cha kwanza mwanadamu anazaliwa, anakuwa, anaishi, baada ya hapo kinachofuata ni kifo. Kwa hiyo majonzi huwa yanakuwepo, lakini pale inapofika mahali kuona huyu mwenzetu ametoweka, kuna haja ya yeye afikiri nini akakifanya aendeleze mwenendo wa maisha ya baadaye. Lakini katika kufa mwanadamu alishapangwa kwamba anayezaliwa na kuishi lazima ataukuta uhai wa Mungu, hususani kifo.
Naam, huyo ni mzee Kretus Luvanga, baba yake na mchezaji Clara Luvanga ambaye anaitumikia timu ya Yanga Princess na sasa amepata nafasi ya kwenda kucheza soka la kulipwa katika klabu ya Dax Logrono huko nchini Hispania. Amemtakia pia kila la heri mwanaye katika safari yake ya soka huko aendako. Hii ni Khamsa TV, mimi ni Khalid Msabaha. Chao.
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV. We are the best.